Wapendwa, hebu leo tuijue vizuri hii namba 666. Hii ni Habari Extra Fact. Lengo ni kukuwekea yale ambayo yapo kama yalivyo na kukujuza zaidi. Basi tufuatilie kupitia TikTok, YouTube na Instagram kwa jina hili Habari Extra Fact. Leo ijue maana ya namba 66 na jinsi inavyofanya kazi wewe. Hii unaambiwa ni zaidi ya Freemason. Kwa watafiti huru wa mambo ya UFO na New World Order, yani UFO na New World Order, ni kuwa serikali na sayansi wanapigia debe taarifa hizo kwa lengo lile lile la New World Order, ambayo kiongozi wake atakuwa na damu takatifu na mwenye nguvu za maajabu. Hii dunia ina mambo sana. Mmoja anayetegemewa ni wazo ambalo liko kwenye imani ya dini mbalimbali duniani, ikiwemo kwenye Uyahudi, Uislamu na Ukristo, na bila kusahau kwenye imani na dini za kishetani ukiwemo Freemasons. Wote wanasubiri juu ya kuja kwa Mesaya ambaye atakayekuja kuokoa ulimwengu. Kutokana na mafunzo na falsafa za kimasonia ni kuwa Masiha wa kwanza, yani Yesu, alikuja kwa ajili ya kusimamisha ufalme wa mbinguni, lakini Masiha wa mara ya pili ambaye ni atakuja kusimamisha New World Order chini ya utawala wake. Kuhusiana na Masiha huyo, Freemasons wa daraja la 33 Mel P. Hall katika kitabu chake cha The Secret Destiny of America ameandika hivi: Jawabu la mpango huu wa siri ni World Order chini ya mfalme mwenye nguvu za maajabu. Mfalme huyu anatokana na ukoo wa wenye damu tukufu. Hii ni kusema anatokea kwenye asasi ya Illuminati na walio na hekima, anatokana na familia ya mashujaa ya kibinadamu walio wakamilifu. Mtu aliyetajwa na Hall sote tunamjua ni nani. Ametajwa vizuri kwenye vitabu takatifu. Vurugu za New Age, lakini kwa kiasi fulani vurugu hizi zinawiana na yule mmoja anayengojewa. Tumchambue kidogo. Tukianza na kitabu cha Ufunuo kwenye Biblia, tunakutana na habari maarufu sana ya mnyama kama ifuatavyo. Anataka kila mmoja, mkubwa na mdogo, tajiri na maskini, mtumwa na aliye huru, wapewe chapa kwenye mkono wa kulia au katika paji la uso. Hakuna atakayenunua au kuuza chochote pasipokuwa na chapa ambayo ni jina la mnyama au ile namba inayowakilisha jina lake. Inahitaji hekima kufahamu mambo haya. Yeye aliye na ufahamu na aihesabu namba ya mnyama huyo, kwa kuwa ni namba ya kibinadamu. Namba yake ni 666. Mbali inakuwa na tafsiri mbalimbali juu ya mnyama huyo ni nani na anawakilisha ni nini. Watu wengi wamechukuliwa sana na maneno ya mwisho ya kipengele hicho, yani 666. Lakini mbali na hilo, dunia ya leo tunaona ni namna gani ilivyomezwa na vitu mbalimbali, kutoka alama na nembo mpaka majina na herufi za 666. Nami pia sijakita katika kutaka kufahamu pembe au kichwa au kinywa cha mnyama huyo kinawakilisha kitu gani, ila nitakwenda moja kwa moja kwenye jina lake, nalo ni 666. Wakati nilipokuwa nasoma hadithi za Mtume kuhusu Dajjal na vitimbi vyake, nilikuwa nashangaa kwa nini Mtume amekuwa akituonya mara kwa mara juu yake, wakati ameshatuambia muda mrefu kuhusu alama zake ambazo itakuwa ni rahisi kwetu sisi kumtambua na kumkana, mpaka nilipokuja kufahamu Freemasons ni nani na wanafanya nini, ndipo nikafahamu kuwa ni kweli Mtume alikuwa na haja ya kutuonya sana juu ya mtu huyo. Wanaomuandalia kiti chake cha utawala wa dunia tayari wameshatufunga kwenye minyororo yake hata kabla ya Dajjal mwenyewe hajafika. Itakuwaje ndugu yangu Dajjal mwenyewe atakapokuja? 666 666. Narudia tena, kwa Wagiriki wa zamani, wakati kila namba ilikuwa ni sawa na herufi. Namba 6 sawa sawa na W, yani namba 6 inachukuliwa ni sawa na herufi W, WWW kwenye mtandao wa internet. Mimi na wewe tunatumia sana. Ingeweza kuwa W au WW, lakini mtu fulani Akachagua iwe WWW, yani 666. Hii inatisha. Utaweza kuacha au utaendelea? Hivyo ufunguo wa tovuti yoyote ni 666. Yaani badala ya kuanza na jina la Mola wetu mtukufu kama inavyopaswa watu fulani, unataka tuanze na jina la mnyama 666. Sarafu ya Ulaya Euro ina nyota 6 upande wa chini na nyota 6 upande wa juu, na mistari 6 inayounganisha nyota hizo, hivyo kutengeneza jina la mnyama 666. Sijui unanielewa? Barcode ya bidhaa zote za duniani ambazo zitauzwa nje ya mpaka wa nchi husika lazima ziwe na namba 666. Iko hivi, mistari mingi mingi unayoiona katika barcode hizo, mistari hiyo huwakilisha namba, nayo ni nambari 6. Huwakilishwa na bars au mistari miwili mirefu kushinda mingine. Daima utaiona mistari hiyo mwanzo kabisa, katikati na mwisho mwa barcode. Wakati mwingine utaona wamekuandikia nambari 6 chini ya bars hizo mbili, au wakati mwingine hawaandiki chochote, lakini lazima utaitambua tu kwa vile yenyewe ni mirefu kupitia mistari mingine. Huenda hata katika vitabu vingine ambavyo umesoma au kuvitizama au kuona bidhaa yoyote kutoka nje ya nchi yako au inayouzwa nje ya nchi yako na utaiona. Namba ya kwanza daima ni 6, namba ya katikati ni 6 na namba ya mwisho ni 6 vile vile. Jina la mnyama haya ni 666. Barcode mpya ya Urusi kwa ajili ya kufuatilia watu wake ni 666. Hii ni sawa na microchip. Somo kuhusu microchip nitaliposti wakati mwingine. Wakati bunge la Ulaya lina viti 679, kila kiti kimoja ni kwa ajili ya mtunga sheria mmoja. Mathalan, kiti namba 663 ni kwa ajili ya mtunga sheria, 664 kwa ajili ya mtunga sheria na 667 kwa ajili ya mtunga sheria. Wakati siti hizo zikiwa na majina ya wanachama wao wanaovikalia, kiti kimoja hakina jina la mwanachama anayekikalia na pia vile vile hakikaliwi na yoyote. Kiti hicho ni namba 666. Upo hapo. Haswa kiti hicho ni kwa ajili ya mmoja anayengojewa ambaye bado hajafika, lakini nafasi yake ipo tayari na msubiri. Ni kama muhuri wa Marekani, The Great Seal, wenye nembo ya jicho moja na piramidi ambalo halijakamilika. Muhuri huu nao unasomekana unamsubiri mmoja anayengojewa ambaye mpaka sasa tunamjua kama mnyama mwenye jina la 666. Nembo ya Umoja wa Ulaya ni ngao ya mwanamke aliyepanda mnyama. Mwanamke huyu naye ametajwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Lakini tukiachana na Umoja wa Ulaya, sehemu nyingi duniani, makampuni, wasanii, wafanyabiashara, wanasiasa na hata viongozi wa kidini kwa namna mbalimbali wamekuwa wakipeperusha alama na nembo hii ya 666 kwa kila mtu kuona. Na mazingira hayakuonesha kama vitu hivyo vimefanywa kwa bahati mbaya tu, bali kwa makusudi mazima. Lakini ni nini hasa maana ya jina hili 666? Tunaweza kumjua mmoja anayengojewa kwa kutumia jina hilo. Wakristo wengi wanafahamu kuwa 66 ni alama ya mpinga Kristo ambaye Waislamu wanamuita Masia Dajjal. Katika moja ya hadithi za Mtume inasema hata kama ataleta machafuko makubwa, neno kafir litakuwa wazi limeandikwa katikati ya macho yake. Ana macho mawili, ila moja ni chongo halioni, ndiyo maana mara nyingi anajulikana kama mwenye jicho moja. Maelezo mengine anasema neno hilo litaandikwa kwa uwazi kabisa ili kila mtu aone. Yani, umenielewa hivi? Hakuna nabii aliyetumwa isipokuwa aliwaonya watu wake kuhusiana na muongo mwenye jicho moja. Yeye ana jicho moja, lakini Mola wako si mwenye jicho moja, na baina ya macho yake pataandikwa kafir, kwa mujibu wa maandiko.